Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, pasipo maono watu wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ujumbe ambao unaongoza semina yetu ya maono, na leo tunaendelea mbele ya semina yetu tukiongozwa na neno kuu la msingi, kitabu kile cha Methali, ile sura ya 29 ule mstari wa 18 unaosema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru kwa ajili ya neema hii Mungu aliyotupatia kwa ajili ya masomo haya ya maono, na leo tunasogea hatua nyingine. Jana tulijifunza masomo ya maono, tukajifunza namna ambavyo tunaweza kuyafikia maono, na msisahau kwamba tuliongea sana kwa habari ya maono ni nini. Leo tunaingia sehemu ya tatu ya semina yetu, yani siku ya tatu. Jana tuliongea kwa habari ya jinsi ambavyo tunaweza kuyafikia maono na tukajifunza. Unaweza kufuatilia vipindi vya jana, lakini leo tunaingia sehemu nyingine inayosema adui wa maono au maadui wa maono na mipango yako. Kwa hiyo ili uweze kutimiza maono na mipango, lazima uwatambue ni nani adui ambaye anaweza kusababisha mipango na maono yako yasiweze kutimia. Na usisahau tunaongozwa na neno la msingi kutoka kitabu kile cha Methali, ile sura ya 29 ule mstari wa 18, nasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Na toka mwanzo nimeanza kufundisha kwamba mtu anayekuwa na maono, mwenye maono siku zote anakuwa na nidhamu ya maisha kwa sababu ya kile ambacho anatamani kuwa. Kwa hiyo maono hutengeneza nidhamu, lakini pia tutaangalia mbele, maono pia hukuchagulia aina ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya maono uliokuwa nayo yanaweza kuchagulia pia aina ya marafiki, kwa sababu namna ambavyo nataka kuwa, basi vivyo hivyo utakuwa na marafiki wa namna hiyo. Kwa hiyo maono yanakuchagulia aina ya marafiki, lakini maono pia ukuzuia katika baadhi ya mambo, hauwezi kuyafanya mambo kwa sababu ya aina yako ya maono, namna ambavyo unataka kuwa. Kwa hiyo jana tumeongea kama nilivyosema kwa habari ya jinsi ambavyo tunaweza kuyafikia maono. Leo tunakwenda kuwazungumzia maadui wa maono, na tunaenda moja kwa moja kwenye pointi za msingi ambazo nimekuandikia, na kama nilivyosema kwamba kitabu cha hii semina kipo, kama unakihitaji utanitafuta kwenye hizo namba za simu ambazo naziachilia kwenye haya masomo, nitafute, nitakupatia hicho kitabu. Lakini tunaongea moja kwa moja kwenye somo unaosema kwamba maadui wa maono au adui wa maono. Maono ni kama mmea mchanga, yanahitaji matunzo ili yakue, na kuna wadudu au madudu wengi sana wanaoweza kuyaua kabla hajazaa matunda. Kwa maono ni kama mmea. Kwa hiyo mmea unavyohitaji matunzo mmea, ndivyo ilivyo na maono yako unahitaji pia kuyatunza. Usipoyatunza, wako wadudu ambao wanaweza kushambulia hayo maono yako. Na hawa ndio baadhi ya maadui watatu, maadui wakuu wa maono yako. Na tunao maadui kadhaa hapa nimeorodhesha wa maono ambayo unayo. Tuna maadui kama sita, maadui sita wa maono ambayo unayo, maadui sita. Adui wa kwanza anaitwa hofu, yani fear, woga. Adui wa kwanza anaitwa hofu, na Biblia inasema wazi kabisa kwamba hofu nayo pia ina adhabu. Hofu ina adhabu. Kwa hiyo adui wa kwanza anaitwa hofu. Hofu ndiye adui namba moja na anakuja kwa sura nyingi. Hofu ndiye adui namba moja, lakini pia adui huyu namba moja anaitwa hofu, anakuja kwa sura nyingi. Sura ya kwanza anajitokeza ni kama hofu ya kufeli. Hofu ya kufeli, kwamba unakuja mashaka ya kwamba unapoanza kitu unaweza ukafeli, yani usiendelee, hofu ya kufeli.
Inakufanya usianze kabisa mradi au mpango wako kwa kuwaza kwamba je, nitafeli? Nikifeli itakuwaje? Yaani inakufanya kwamba unashindwa kuanza jambo, kwamba unataka kuanza jambo unajiuliza sasa, hivi nikianza jambo hili nikifeli itakuwaje? Kwa hiyo inaitwa hofu ya kufeli. Na watu wengi sana wanashindwa kuanza biashara, mipango yao au kuanza safari yao ya maono kwa kuogopa kufeli au kuanguka. Lakini pia wanaweza kuangalia watu ambao walianza mambo kama wao wakafeli. Kwa hiyo nao wanaogopa kufeli. Kwa hiyo hofu ni adui mkubwa sana wa kutimiza mipango na maono yako. Na pia ukiangalia hata nyakati za leo kuna hofu pia mbalimbali. Vijana wana hofu za kuanza mambo, vijana wana hofu pia za kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwa sababu ya mambo yanaonekana. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wakashindwa ndoa zao. Kwa kuna vijana wanasema, nitaingia kwenye ndoa, ndoa sasa hivi hamna ndoa. Kwa kuna hofu. Hofu ni adui ambaye anaweza kusababisha usiweze kuanza safari yako ya maono. Lakini pia kuna hofu ya kukosolewa, hofu ya kukosolewa au kuchekwa. Kuna mtu anaogopa kuchekwa au kukosolewa, Kuogopa kile ambacho watu watasema ukianza kufanya jambo tofauti na ulivyozoea. Kwa mfano, namna ambavyo umejiweka, namna ulivyojiweka katika jamii inavamia hiyo hofu ya kuchekwa, au ya kukosolewa kwamba jinsi nilivyojiweka hivi, nikifanya kazi hii au biashara hii watanionaje? Watanichukuliaje au watanicheka? Maono haya yatatimiaje? Kwa mfano, umejiweka kama mtu fulani. Unajua kuna watu ambao wana pretend maisha, Wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Unaishi maisha ya kiwango fulani cha juu sana, lakini maisha yako ni duni sana. Na hii inakusababisha unashindwa kuanza biashara za kawaida. Kuna watu namna hii wengi sana wanaishi maisha ambayo si ya kwao, na ni ugonjwa mkubwa sana kuishi maisha ambayo si ya kwako. Yaani ishi vile ambavyo ulivyo. Kama ni kipato kidogo, ishi mazingira kipato kidogo. Kama ni kipato kikubwa, ishi mazingira. Kwa hiyo ishi vile ulivyo, usipretend maisha. Kule kuigiza maisha ndo kuna kufanya ushinde kuanza vitu vidogo vidogo, kwa sababu unaogopa watu watakuonaje. Kuna watu wanajiita majina makubwa sana, lakini katika uhalisia wa maisha hawako hivyo. Watu wa namna hii ni ngumu sana kuanza safari ya maono kwa kuanza mambo madogo madogo, kwa sababu wameshajiweka kwenye high class, yani daraja la juu sana, lakini maisha yao ya uhalisia ni daraja la chini sana. Kwa hiyo namna ambavyo unavyojiweka inakuletea hofu ya kukosolewa au ya kuchekwa. Kuna watu ambao wanasema mimi nikishika jumu la karanga au kapu la karanga nikauza barabarani, watu watanionaje? Kwa sababu namna ambavyo umejiweka. Au nikianza kufungua biashara fulani ya mishikaki, ya chips, ya nyama au ya supu, watu watanichukuliaje? Kwa sababu ya aina ulivyojiweka. Lakini pia ulishadanganya watu kwamba huenda huko unafanya kazi benki fulani au ni usalama wa taifa, si watu kadha wa kadha. Unajidanganyisha katika mambo ambayo si ya kwako. Hayo yatakuzuia kabisa kuanza safari ya maono yako, kwa sababu unaishi katika mambo ambayo si ya kwako, unaishi katika mazingira si ya kwako. Kwa hiyo hii hofu itakuvuruga tu kwa sababu namna ambavyo umejiweka, hofu ya kukosolewa na hofu ya kuchekwa. Kwa ukitaka kufanikiwa kutimiza maono yako, ondoa kabisa adui wa kwanza anayeitwa hofu au fear, woga. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa woga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naangalia adui wa pili anaitwa kuhairisha mambo. Kuhairisha mambo. Na huu ni ugonjwa mkubwa sana ambao umetawala. Huu ni ugonjwa mkubwa sana. Unaweza kusema kwamba nitaanza kesho, nitaanza mwezi ujao, au nangoja mtaji ukue ndio nianze. Sasa hii ni jambo la kuahirisha. Unaahirisha mambo. Unataka kuanza leo, sasa nitaanza mwaka ujao. Kuahirisha mambo kunaua msisimko wa maono. Siku zinasonga, unazeeka na maono yanabaki kuwa ndoto, na mwisho wake unakufa bila ya kutimiza maono yako. Kwa hiyo namna unaahirisha mambo, Kuna watu ambao wanaahirisha kwamba sasa mwezi ujao mimi nitaanza biashara fulani, mwezi utafika ngoja mtaji ukue nitaanza kitu fulani. Kuna watu wanaahirisha mambo. Kuahirisha mambo kunaondoa ule msisimko wa maono na mipango yako. Wewe katazame makaburi mengi watu waliokufa, watu wamekufa na maono yao hawajatimiza wala hawajawahi kuyaanza. Nawe usikubali kufa na maono uliokuwa nayo. Miaka inakwenda, siku zinakwenda, umri unakwenda, utazeeka. Wakati una nguvu, basi timiza maono uliokuwa nayo, timiza mipango uliokuwa nayo. Maono yanahitaji sana kuwa na msimamo, tutaangalia baadaye. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye sio mtu wa kuahirisha mambo. Huu ni ugonjwa mkubwa sana unaowakabili watu, jinsi ambavyo wanavyoahirisha mambo. Bwana apewe sifa. Lakini pointi ya tatu inasema kukosa nidhamu na msimamo. Kukosa nidhamu na msimamo. Na hili pia ni tatizo kubwa sana. Watu hawana nidhamu na maisha yao wenyewe, hawana nidhamu na fedha. Wakipata pesa wanaitumia hovyo kwa sababu hawana nidhamu. Wanajua kwamba nitaitumia leo nitapata na kesho tena. Hana nidhamu, hana msimamo na pesa yake. Kwamba unapokuwa unakosa nidhamu na msimamo, hautaweza kutimiza malengo yako. Baadaye unakuja kuwa mzee, unakuja kuwa mtu ombaomba, unalaumu watoto wako, watoto hawanitunzi, unalaumu watu wa ndugu zako kwa sababu hujasimama kwa nafasi yako kuyatimiza maono uliokuwa nayo wakati una nguvu, wakati bado kijana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kukosa nidhamu na msimamo, na tutaangalia mbele sana kwenye somo la msimamo, kukosa msimamo, madhara ya kukosa msimamo katika maisha na katika maono. Kama tulivyoona mwanzo, kukosa msimamo ni adui mbaya sana. Sawa sawa, eh? Kukosa msimamo ni adui mbaya sana. Maono yanahitaji ufanye kazi hata siku zile ambazo hujisikii kufanya. Maono yanahitaji ufanye kazi hata siku zile ambazo hujisikii kufanya. Kama una maono, lazima utapambana kutimiza, utafanya kazi hata ile siku ambayo hujisikii kufanya kazi. Ukifanya kazi pale tu unapokuwa na hamasa, maono yako yatachukua miaka mingi sana kutimia na yatatawanyika njiani. Utakapojisikia kwamba sasa najisikia kufanya biashara, najisikia kufanya kazi fulani, kwamba ukingoja kujisikia ndo ufanye, maono yako yatachukua muda mwingi sana kutimia na mwisho wa siku yanaweza kuishia njiani. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu ya muda. Usipoteze muda katika maskani, usipoteze muda katika mazungumzo. Maono yanataka uyape muda, yape muda maono, kama nilivyosema mwanzo. Maono yanataka kuyapa muda, mipango inahitaji muda, yape muda, kwamba muda wako mwingi wekeza katika mipango, wekeza katika maono, hapo utatimiza maono. Na haya masomo unayoyafundisha hayamwangalii mtu aliyeokoka peke yake. Haya masomo yoyote ambaye ana mpango wa kutimiza maono yake, hizi ndizo kanuni ambazo zitamsaidia, awe ameokoka, awe mpagani, awe dini yoyote. Hizi ni kanuni kabisa za kawaida ambazo mtu ambaye ana maono ya kuwa mtu fulani, ana maono ya kufanya biashara, ukifuatilia hizi kanuni utafanikiwa. Na wafanya biashara na watu wakubwa waliofanikiwa, hizi ndizo kanuni ambazo wanazitumia katika kutimiza maono na malengo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pointi ya nne, adui wa nne, watu wasiomwamini mtu. Watu wasiomwamini mtu. Na hawa ndio wanaokatisha tamaa sana kwenye watu wenye maono. Unazungukwa na watu ambao hawakuamini. Watu ambao ukiwaambia nataka kufanya biashara na kucheka, hawakuamini. Yaani hawaamini kwa chochote ambacho unaweza kuanza. Watu hawa uwaepuke sana, ni adui wakubwa wa maono. Usiwashirikishe maono yako watu ambao hawakuamini kwamba unaweza kufanya. Watu hawa ndio waliokuzunguka. Unakaa na watu ambao mimi nataka kufungua biashara sasa, wewe. Yaani wewe utafungua wewe wa kufungua biashara. Anataka kuwa mtu fulani, wewe. Watu ambao hawawezi kuamini. Hawa ni watu walio karibu nawe. Hawa ni watu walio karibu nawe. Wengine ni marafiki na wengine ndugu zako pia. Kuna watu ambao wana ndugu wasioamini. Ngoja niseme kitu nikusaidie. Unajua kwenye familia zetu unaweza ukaenda kwenye, unapokuwa una malengo, una maono na una pesa yoyote. Hii nikupe tu ili kutia hasira. Kama una pesa au una chochote kwenye hizi familia zetu hizi, kwa ndugu zetu, vikao vya ndugu, unashangaa wakati mnachangia mada, upo kwenye kikao na ndugu zako, wewe unaweza ndio mkubwa au ni mdogo, wale wenye pesa wanapewa nafasi ya kuchangia mada ya kikao. Wewe ukionyesha kidole tu kwa sababu huna kitu, na kwamba ushaanza ukorofi. Ushaanza ukorofi wako. Kwa sababu anajua huna cha kuongea. Huna kitu. Unaponyosha mkono uchangie mada, kwamba wewe ushaanza ukorofi wako.
Wanakuona ni mkorofi, huna cha kuongea, kumbe una kitu kinachokufanya usionekane kwa ndugu, kwa sababu hauna mchango kwao, wanakuona si chochote, hawakuamini kwa kitu chochote. Wanaweza kutaka kuagiza vinywaji, watamuuliza ndugu yako mmoja, unakunywa kinywaji gani? Atasema nakunywa Pepsi. Wewe unakunywa kitu gani? Nakunywa Coca. Wakija kwako hawakuuliza, washangaa tu umetoa Fanta mezani pu, hawajakuuliza unakunywa Fanta au Coca-Cola, kwa sababu hawakuamini, yani wamekuwa mtu wa mwisho kabisa, kwa sababu kuna vitu ambavyo yani umekutoa thamani. Sasa watu kama hawa watakusababisha usitimize maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo hawa ni watu wanaweza kuwa ndugu zako ambao kila ukiwaambia wazo lako wanakupa sababu kama 100 kwa nini jambo lako haliwezi kutimia. Watakupa sababu zaidi ya 100 kwamba hili haliwezi kutimia, wewe huwezi kufanya jambo kama hili. Kwa watu hawa ni kuwaepuka katika mzunguko wa maono uliokuwa nayo. Ukizungukwa na watu wasio na maono, watakuambukiza upofu wao, na mwisho wa siku utayaona maono yako kuwa ni makubwa mno na hayawezekani kutimia. Ukizungukwa na watu wasio na maono, utaambukizwa upofu wao, na mwisho wa siku utayaona maono yako kuwa ni makubwa mno na hayawezi kutimia. Kwa ni kuwaepuka watu wa namna hii, kwa sababu wanaweza kusababisha maono yako yasitimie. Kaa na watu wenye maono, kaa na watu ambao wanaweza kukutia moyo, watu waliokuzidi katika akili, ufahamu, katika uelewa wa baadhi ya mambo ambayo wanataka kuyafanya, vile unavyotaka kuwa. Kaa na watu ambao wana maono kama ya kwako, nawe utafika pale ambako unapaswa kufika. Aya, adui wa tano, kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Adui wa tano ni kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hii ni shida na watu wengi sana wanapata shida hii. Anakuwa na maono ya kufungua biashara, kwa mfano biashara ya nichukue biashara hizi ndogo ndogo tu, biashara ya kuuza chipsi. Ghafla anaona kuna fursa inatokea ya biashara ya miogo. Kesho anaona kuna fursa inatokea biashara ya samaki. Ataacha, anataka alimelime bustani, ataacha. Kwa hiyo unakuwa unafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hii itakusababishia usitimize yale maono uliokuwa nayo. Chagua jambo moja, kama nilivyokufundisha kwa somo lililopita. Chagua jambo moja ulishikilie hilo mpaka litimie, ndio uweze kuanza lingine. Kwa hiyo simamia kwenye maono yako. Sawa sawa. Kwa hiyo kuvutiwa na kila fursa mpya inakuchosha. Inakuchosha. Leo unaanza kilimo, kesho unasikia biashara ya madini inalipa, unakimbilia huko. Kesho kutwa unahamia kwenye teknolojia fulani ya kufanya jambo fulani, na maono yako ya msingi yanakosa nguvu ya kukua. Kwa hiyo simamia katika maono yako. Tunakwenda kwenye adui wa sita. Adui wa sita ni kuridhika mapema. Adui wa sita ni kuridhika mapema, kwamba watu ambao wanaweza kuua maono. Nilitoa mfano jana wa mwanangu nilimshauri kuhusu habari ya biashara yake, nikakwambia kwamba alikuwa hana biashara. Wakati hana biashara alikuwa anakula kila siku shilingi 5,000 na inamtosha, kwamba hiyo 5,000 anakula asubuhi, anakula mchana, anakula jioni, yani 5,000 inamtosha kwa siku. Wakati nilivyomshauri akafanikiwa kuanza biashara, pesa ikaanza kuingia, akaanza kula kila siku anakula 15,000. Nikabidi nimfuate, nikamwambia kwani maono yako ni nini? Akanieleza vizuri, nikamwambia sasa kwa staili hii ya kutumia kila siku 15,000 na wakati ulikuwa na uwezo wa kutumia shilingi 5,000, hii haitakufanya utimize maono. Tumia 5,000 ile ile kila siku mpaka maono yatimie, ndio uanze kuishi maisha ambayo unataka kuyaishi. Kwa hiyo kuridhika mapema kuna haribu sana maono. Kuna watu waridhika. Kuna mtu akipata chakula cha leo tu aendi kazini. Akipata chakula, yani akipata hela leo basi kapoteza, anatumia mpaka ishi aanze tena. Kuridhika kunapoteza nguvu ya maono. Usiwe mtu wa kuridhika kwa kile ulichokipata. Pambana kutimiza yale maono uliyokuwa nayo. Hapa utajikuta unapata mafundisho kidogo, sasa mafanikio kidogo. Mafanikio unapata kidogo sana, unapata kidogo sana, basi unaona umefika tayari. Unasahau lile tanki kubwa la maono uliokuwa nayo, unaishia kuwa na mtu wa kawaida kabisa. Unaacha kufanya maono yako, unaacha kufanya mambo. Kuna watu nakumbana nao wengi sana, mbona washauri yeye akiwa hana fedha ni mchakalikaji mzuri sana, anafanya kazi vizuri sana. Akipata pesa ndio atalala kabisa, afanye chochote na mpaka ishe ndio atafute nyingine. Kwa hiyo hii ni kuridhika.
Kutakufanya ushindwe kutimiza maono, kwa sababu hiyo nguvu unaofanya kazi, umri unakwenda, miaka inakwenda, itakuja kuisha hiyo nguvu. Utakuja kujidharau, utakuja kushangaa, utasema bora ningejua ningefanya kitu fulani. Na hii ndio maana wahenga wakasema majuto ni mjukuu. Manake unavyojuta ni kwa sababu tu ulishindwa kutumia muda wako vizuri wakati una nguvu. Na kuandikia kijana kwa sababu una nguvu. Kwa hiyo fanya kitu kwa wakati, wakati una nguvu tayari, timiza maono yako. Sasa jinsi ya kupambana na hawa adui zako. Jinsi ya kupambana nao hawa adui zako. Hii inamalizia kwa somo la leo kipande hiki cha jinsi ya tumeweza kwa jinsi ya kupambana na adui zako. Ili kuyalinda maono yako dhidi ya maadui hawa, unahitaji kuwa kama mwanajeshi. Weka mipaka kwenye maisha yako. Weka mipaka. Weka mipaka. Chunga unachokiingiza masikioni mwako. Nini ambacho unasikia? Chunga fundisho. Nani anakushauri? Anakuambia nini? Chunga unachokisikia masikioni mwako. Kama ni cha kukatisha tamaa, poteleza mbali hicho kitu kabisa. Chunga unachosikia. Maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia. Mtu anapoongea habari ya kukatisha tamaa, kuna siku utakuwa katika maisha yale yale anayoyaongea. Kwa chunga unachokisikia. Chukua hatua madhubuti kila siku kama nilivyofundisha. Hata iwe ndogo kiasi gani, wewe chukua hatua ya kile ambacho unataka kuwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu sana. Na hii ni sehemu yetu ya tatu. Kwa semina hii ya tatu tunaendelea tena kesho, tutaingia kwa fundisho linalosema njia utakazotumia za kushinda hawa maadui ambao nimekufundisha leo. Nitakupa njia na kanuni ambazo utaweza kuzitumia ili kuweza kushinda hawa maadui wa maono ambayo leo nimekufundisha. Kwa hiyo usiondoke katika fundisho hili, fuatilia kwa umakini kabisa fundisho hili. Ninaamini kabisa utakapomaliza semina hii utavuka na kuna maono yako utayatimiza. Kwa nikutakie mema na baraka ya kutosha katika maisha yako, na nikutakie pia, nikuombe tu kwamba kama utakuwa ni mhitaji, unahitaji kitabu hiki, basi utaniambia kwa namba ambazo unaziona zitapita hapo kwenye hili somo, basi wewe nipigie simu, kitabu tayari kipo, nitakupatia kwenye soft copy na hard copy pia, vyote vipo na nitakupatia kwa namna ambavyo unataka kiwe. Kwa hiyo karibu kujifunza. Unapojifunza, Biblia inasema kitabu cha Hosea, Hosea ile 4:6 nasema kwa maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unaweza kuwa na maombi ukaomba, lakini huna maarifa. Maombi yasiyo na maarifa hayawezi kupa ushindi. Lazima uwe na maarifa katika maisha yako. Kwa hiyo ninakupa hii elimu na maarifa ya kusaidia kusonga hatua. Kwa hiyo nikutakie baraka na siku njema na ufuatiliaji mema wa masomo haya, na kesho tukutane tena katika safari ya mafundisho haya. Jina langu ni Pastor Benedict Melkizedeki na kutakia baraka.